Wadau, obvious, kila story ina pande mbili. Kwenye hii story tulisikia upande wa kwake Queen alilia akaeleza hadharani yanayomsibu, lakini pia Dr. Mwaka amevurugwa na ameanza kushare hidden agenda za kwake bibie Queen. Kwanza kuna picha ambazo zimevuja zikimuonyesha mke wa Dr. Mwaka Queen Oscar Masanja akiwa aliolewa mwaka 2009 na jamaa anaitwa Pius. Jamaa alikuwa na pesa zake, Queen kama gold digger akafanya yake, wakaachana, wakagawana mali, kesi mpaka mahakamani, na limemrudia tena Dr. Mwaka. Na actually huko kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi vimevuja na yanayoendelea kusemwa na wadau ni ya kutosha tu, wengi wakidai Queen alifata mali kwa Dr. Mwaka na aliacha ndoa makusudi ili agawane naye mali, lakini Dr. Mwaka amegoma, huku wengine wakimtetea na kudai kwamba Dr. Mwaka anajaribu kuvujisha hivi vitu ili tu kumtengenezea skendo Queen, lakini kiufupi ameumizwa sana na kitendo cha yeye kuachwa na bibie Queen. Lakini pia inasemekana Queen wala sio mtoto wa Kisukuma kama ambavyo tunajua, bali ni mtoto wa Kitanga aliyelelewa na mzee wa Kisukuma na hivyo akampa ubini wa kumuita Queen Masanja. Na matukio mengi sana ya Queen yameanza kusambaa kwenye magrupu huko kwenye ma WhatsApp yakimwonyesha wakati anawafukuza watoto wa wake wa wengine wa kwake Dr. Mwaka huko South Africa ambako alikuwa akiishi nao, na Queen alionekana kuwachukia sana. So mambo ni mazito sana. Dr. Mwaka amevurugwa na ameanza kuvujisha video za vile ambavyo alimtesea watoto South Africa, za vile ambavyo hakuwa sawa in so many ways, lakini pia licha ya kujua kwamba tayari alishaolewa huko nyuma na yeye alimwaccept vivyo hivyo. Sasa baada ya hizo vitu kuanza kusambaa huko kwenye magrupu, baadhi ya wadau wakaanza kutoa maoni yao wakimtetea Queen na kudai Dr. Mwaka haishi kufa maji, yani anatapatapa ni mfamaji, na kusomea komenti zao. Kuna wanasema mpango huu ni wa kumchafua Queen umekamilika, usiombe ukaachana na narcissist, unachafuliwa hatari. Furaha yao tu na wewe uonekane mkosaji. Bad thing, wana influence kubwa na good manipulators kiasi ambacho mtu nje hawezi kuona ukweli. Kuna mwingine sema tulikuja kwenye swala la video za huyo mtoto, video ya Mwaka ameahidi kusambaza na kesi ipo polisi. Video ya Mwaka ameikata ili amchafue Queen, lakini kiufupi hiyo video ni ndefu na wala haionekani kama ambavyo inaonekana kwamba alimnyanyasa mtoto. Mtoto pia kuna vitu alivifanya. So kuna mengi sana nyuma ya mapazia. Anyway, yasikie ya Dr. Mwaka pia.
Leo nimesema nizungumze na wanaume na wavulana, kwa sababu nimesikia baadhi ya vijana wengine watu wazima wanalalamika, oh, wanawake hawatosheki, hata wafanyie nini, mimi nimefanya moja mbili tatu, haridhiki. Sikia wewe, hakuna mwanamke anayeridhika na chochote. Tena uelewe vizuri sana, this is not an insult. Hii ndio sifa yao, ndivyo walivyoumbwa, hawatosheki. Na ukitaka ujifanye bingwa kuwatosheleza wanawake utakufa. Maumbile waliopewa wanawake ni kwamba they always need more. They always need more. Chochote wanachopewa wanataka zaidi. Hii ni wanawake wote. Haimaanishi huyo mwanamke awe mama ntilie, huyo mwanamke awe ni meneja wa benki, huyo mwanamke awe tu ni mpiga kura, huyo mwanamke awe ni rais, waziri, kiongozi yoyote, mfanyabiashara, bilionea. As long as ni mwanamke huwa hatosheki. Kwa hiyo unapokuwa na mke, mpenzi, mchumba, we jua kwamba huyo mtu hatosheki. Kwa hiyo we fanya kwa uwezo wako, Fanya kwa mapenzi ya hali ya juu. Ile emotion ile ya kile unachokifanya ndio itakayomteka, lakini si idadi ya vitu unavyofanya wala wingi wake. Hawatosheki na ndivyo walivyo, na inabidi tuwapende hivyo hivyo walivyo. Wewe ujiulize kitu kimoja, mwanamke ni kiumbe ambaye amepewa nyusi na Mwenyezi Mungu, anazikwangua, anachora ya kwake. Jiulize tu hilo swali. Lakini mwanamke ni mtu ambaye amepewa nyusi, anaongeza zingine. Amepewa kope, anaongeza kope. Amepewa kucha, anaongeza kucha. Amepewa nywele, anasuka rasta kuongeza nywele. Amepewa kucha za vidole vya miguu, anaongeza kucha za vidole vya miguu. Wao huwa wanaongeza kila kitu, kwao huwa hakiwatoshi. Na hivyo ndivyo walivyoumbwa. Usijisumbue kuwabadilisha, utafeli. Just take them as they are, do what you can do, but do it with love. Do it with emotions. Na hiyo emotion ndio itakayowateka wao, si idadi wala wingi wa vitu. Hata ungempa nini na nini, mwanamke hatosheki, na hiyo ndio asili yake. Muda wote anataka more. Na utakuta sasa, ndio maana sasa hivi kumekuwa na mgogoro, na hili niwarudie wanawake kwamba ifike mahala na nyie hamtosheki, ndio maumbile yenu, lakini basi mkubali kidogo, kwa sababu mwanamke anapata mwanamume mwenye pesa, anasema ana pesa, ananipa kila kitu, lakini hana mapenzi. Anapata mwanamume mwenye mapenzi, oh, ana mapenzi kweli, ananipenda kwa dhati, lakini sasa mahitaji yangu hawezi kunitimizia. Kila anachokipata lazima atafute kile kisichopatikana, lazima awe na kasoro. Na ndio maana wanawake wote duniani wote wanalalamika, wote walio kwenye relationships wote, kila mmoja ana malalamiko ya upande wake. Hakuna hata mmoja ambaye yeye ametulia ameridhika. Na hili niliweke tu vizuri, kaa na wanawake 100 usikie mazungumzo yao. Kila mmoja anacho cha kulalamikia kwenye mahusiano yake. Kila mwanamke anacho fulani ambacho analalamikia, ananung'unikia. Na ukiuliza mwanamke gani yuko happy kwenye relationship yake, utakuta katika 100 labda utapata wawili. Na hao wawili si kwamba eti wanaume zao hawana mapungufu, no, wanayo, ila wao wameamua kuelewa kwamba hawa ni waume zetu, wana mapungufu haya na sisi tuna ya kwetu, tumeamua kuyapokea. Kwa hiyo mwanamke, naomba nikwambie hivi, usijidanganye kwamba utapata mwanamume ambaye atakupatia vitu vyote, kwa sababu hata wewe haumpatii vitu vyote. Ukipata mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, anaweza kutimiza majukumu japo kidogo, hebu ridhika kwamba huyo ndio msalaba wako na hayo mengine ni mapungufu yake. Ukimpata mwenye pesa, obvious atakuwa hana muda, kwa sababu hizo pesa anazipataje akiwa na muda? Na ukimpata mwenye muda, obvious atakuwa hana pesa. Huwezi kuwa na pesa ukawa na muda wa kushinda nyumbani kutwa nzima unaangaliana na mkeo. Shida wanawake, mnataka vyote. Unataka awe na pesa na awe na muda. Utampata wapi huyu mtu? Huyu utampata retired person ambaye tayari ni mzee. Halafu utalalamika eti mbona ni kweli ananipa hela, ananipenda lakini mzee. Sasa wewe unatakaje?